Katika mambo hayo yote ambayo tumeyaongea hapa, ikiwa sijui ishu siku ya kwanza kuwapa maji sijui yenye virutubisho, kuna hizo chanjo, lakini katika hizo ni procedure ambazo zinatakiwa zifanyaje, zinatakiwa zifuatwe. Lakini hapo hapo vifaranga wanatakiwa wawe katika joto, inamaanisha ile ishu ya nini, kuwatengenezea sehemu ya joto ambayo aidha inaweza ikawa ni brooder ama inaweza ikawa ni keji zetu ambazo zinaitwa economy chicken cage. Ni keji ambazo zinatumia nini, zina uwezo wa kufuga, yani wa kulea vifaranga wakiwa wadogo kama hiyo siku ya kwanza mpaka kuku anavyokuwa mkubwa kwa ajili ya hitaji la mradi wako. Nikiwa namaanisha katika umri sahihi, aidha kama ni kuku wa mayai mpaka atakapoanza kutaga, kama ni kuku wa nyama mpaka utakapompeleka wapi, sokoni. Labda swali jingine ambalo niweze kumuuliza mtaalamu kwamba je, unawashauri nini ambao wanakuwa wanaogopa kufuga? Kwa sababu kila mtu kuwekeza fedha katika ufugaji anakuwa anaogopa, na kinachosababisha aogope labda ndio hivyo kwamba vifo kwa vifaranga, sijui vifo kwa kuku. Labda ni jambo gani ambalo tumshauri ili asiweze kuogopa kwamba kumbe magonjwa ama vifo vya kuku vinaepukika, ni watu tu kutokuwa serious na chanjo kwa wakati?
Mimi nashauri yani wafugaji wote na ambao wanatamani kufuga wasiogope. Swala la kufuga ni rahisi tu, vitu vya kuzingatia ni vichache sana sana, ndo kama hivyo kuzingatia chanjo kwa wakati. Alafu kingine cha msingi, kuna magonjwa ambayo ni ya bakteria. Hayo magonjwa asilimia kubwa yanasababishwa na uchafu. Unakuta kila siku bandani vyombo vile unatakiwa kila siku unaosha vyombo vya kulia, unaosha, unasafisha, vinakuwa visafi. Na maji ambayo tunatakiwa kuwawekea kuku ni maji masafi, yaani maji ambayo unaweza kunywa wewe ndio maji unamwekea kuku, sio maji yale ambayo tumeoshea vyombo labda tumenawia nawia ndio tunawawekea kuku. Hapana, hiyo inasababisha magonjwa ya bakteria. Kwa hiyo tukizingatia usafi na chanjo kwa wakati, tunafuga vizuri bila matatizo yoyote.
Okay. Hapa kuna jambo labda na mimi niongezee kuhusiana na usafi kwamba kila siku tunajaribu kutoa elimu hiyo kwamba kuku naye ni kiumbe hai. Inamaanisha kitu ambacho chakula ambacho anakila yeye, inamaanisha ama maji anayotumia yeye, na wewe pia una uwezo wa kuyatumia maji hayo. Maana sometimes unakuta mtu anaosha vyombo, kwa hiyo ile povu la sabuni, mabaki ya chakula, sijui na nini, unawapatia kuku. Wale nao ni viumbe hai, kwamba wewe ukinywa maji yale ni lazima utaanza trip za kwenda wapi? Uani. Na wao ndivyo ilivyo, lazima wapate nini? Wapate nini?
Magonjwa ya kuharisha.
Wapate magonjwa, wapate nini. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine ambayo sisi wenyewe ndo tunakuwa chanzo. Kwa hiyo kama utaamua kufuga katika usafi, ukafuata procedure zote, mradi wa kuku unalipa sana.
Kuna kingine cha msingi sana nimekisahau kwa wafugaji. Yaani kwa mfano unakuta bandani kuku labda wanaumwa. Yaani cha msingi sana mtu anatakiwa, yani mfugaji unatakiwa uwe unasoma mazingira ya yule kuku. Kuku sawa yani unakuta dalili za kuumwa zinafanana. Kuku atakuwa hali amezubaa, lakini sasa kujua ugonjwa ambao unamsumbua kuku wako kwa muda huo, saa zingine kwa kumwangalia sio rahisi. Hivyo cha msingi sana tunatakiwa tujue kusoma vinyesi, rangi ya vinyesi. Kwenye magonjwa ya bakteria hata virusi, vinyesi ni muhimu sana. Mfano kuku wako ameumwa, umeona labda kinyesi cha rangi labda ya damu, unajua kabisa hii itakuwa ni typhoid. Au unakuta mwingine anaharisha njano au nyeupe au kahawia. Sasa zile rangi za vinyesi tukizishika, ukienda hata kama ni kwenye duka, hata kama hujampata mtaalamu, ukienda kwenye duka la kununua dawa, kuku wangu amevaa koti, hali anaharisha kinyesi cha labda kimechanganyikana na damu, mtu atajua kabisa hii moja kwa moja ni nini, typhoid. Kwa hiyo atakupa dawa husika kulingana na huo ugonjwa wa kuku wako. Hicho nacho ni cha msingi. Yaani kuku akiumwa, penda kusoma mazingira, kuku amekaaje, anaharisha kinyesi cha rangi gani. Hiyo itasaidia sana kumpa kuku dawa iliyo sahihi.
Au kuku pia na unavyokuta amekufa, kumtupa sio suluhisho.
Kumtupa sio suluhisho.
Kumtupa sio suluhisho, kwamba ukikuta kuku wako amekufa kwenye banda, si vyema kwamba umchukue ukamtupe. Yaani ni lazima uchunguzi wa kina ufanyike.
Ufanyike, ndio.
Tatizo ni nini? Je, amekufa kwa ugonjwa? Kwa hiyo kuna wataalamu kawaida anachukua anamfanyia postmortem, kwamba anamkata, anampasua ndani, alafu anaweza kutafuta chanzo ni nini. Na kama alivyoongea hapo kwamba unatakiwa usome vinyesi kwamba kuku haongei kwamba anaumwa kitu fulani. Kwa hiyo sasa hapa tunachokuwa tunatumia pia kwa yeye anachoongea inamaanisha ataongea kwa njia ya nini? Kinyesi. Ukikuta kina rangi hii ana shida hii, ukikuta kina rangi hii ana shida hii. Ama kwa lugha nyingine, shika hii fact itakusaidia, kwa sababu ndo fakti kubwa na ni nzuri sana, inatumika kwenye kilimo ama ufugaji, kwamba ili uweze kujua mmea wenye afya, yani ili uweze kujua, ili uweze kupambana na magonjwa ya mmea, lazima cha kwanza ufahamu mmea wenye afya. Kwa mfano labda ni mahindi, lazima ufahamu sifa za muhindi wenye afya, unakuwa na sifa zipi? Unatakiwa uwe wa kijani, usiwe na rangi rangi kama njano. Then ukiona mabadiliko kidogo hapo kuna shida. Kwa hiyo ni hivyo hivyo katika kuku, kwamba ukiona kuku ana dalili fulani tofauti na kuku mwenye afya, pia ni tatizo, lazima uweze kufuatilia ujue shida ni nini. Labda cha kuongezea chochote?
Cha kuongezea na cha msingi sana ni mfano kama ugonjwa sasa umeingia bandani, yaani cha kwanza umesha detect ule ugonjwa wako, umeshachunguza ukajua wanajisaidia kinyesi cha rangi fulani, hiyo itakuwa ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuwatenga wale ambao wanaonekana tayari wameshakuwa ugonjwa yani umesha maana saa zingine unakuta ugonjwa mwingine unakuwa unasambaa kwa hewa.
Ugonjwa umeshawaingia
Kwa hiyo ukiendelea kuwaacha wakiwa kwenye kundi la wale wazima, utakuta idadi kubwa sana ya wagonjwa inaongezeka. Kwa hiyo baada ya ile kusoma ugonjwa, kitu cha pili ni kutenga wale ambao wanaonekana wanaumwa, unawatenga pembeni, au ambao ni wazima wanakaa pembeni.
pembeni,
Baada ya hapo utaenda kuangalia kutafuta dawa husika. Ukija tiba ya dawa wanapewa wote, usiwape wale wanaoumwa tu, wale walioonyesha dalili tu.
wanaoumwa
Kuwapa dawa unawapa wote.
wote,
Na kingine cha msingi sana ambacho unakuta wengi hawakifahamu au wanakipuuzia, chanjo. Kwenye upande wa kuwapa chanjo, kama mfano tuseme labda kuna kuku ambao ni wakubwa walishapata chanjo zote, alafu kuna vifaranga wadogo wamepatikana, watakuwa kila na wenyewe wanafuatilizwa ule mfumo wa chanjo. Kwa unakuta labda wamepewa chanjo ya siku 7, wakipewa vifaranga wale wape wote mpaka wale wakubwa. Wale wakubwa walishachanjwa, lakini ukiwapa tena unaimarisha chanjo zao, unaimarisha chanjo kwenye miili yao.
unaimarisha zaidi,
Kwa hiyo unakuta kila chanjo ambayo unawapa, ukiwapa wale wadogo na wale wakubwa unawarudilia. Chanjo haina madhara, lakini inakuwa inaimarisha tu.
unaimarisha. Basi hayo ndio mambo ambayo nimepata wasaa wa kuweza kuzungumza na mtaalamu wetu hapa, na nilikuwa ninatamani tupate ujumbe wako ama utupigie simu, unahitaji nini, mtaalamu ajaribu kukiongelea zaidi, ama ni mhoji kipi. Unaweza pia ukatucheki katika namba hiyo ili tuweze kuandaa makala nzuri zaidi ambayo inaweza kukusaidia na wewe. Kwa hiyo ninapenda kuwashukuru sana ambao wanatufuatilia Tanzania Kilimo Digital Limited. Muhimu zaidi usiache kusubscribe kwa sababu huduma kama hii unakuta umeipata bure, kwamba kuna baadhi ya maarifa tu kusikiliza kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ambayo umejifunza ambayo yanakusaidia wewe binafsi, na hiyo ndo faida ya Tanzania Kilimo Digital. Kwa elimu zaidi tunapenda kukukaribisha, unaweza ukafika ofisini kwetu. Sisi tuko Ilala Machinga Complex hapa floor ya ngapi? Floor ya 3. Kwa hiyo kama unatamani kufuga, unatamani kuonana labda na mtaalamu, unahitaji chochote, naitwa Timotheo, karibu sana Tanzania Kilimo Digital. Tunawaambia bye au tunawaacha kama walivyo?
Lazima tuwaambie basi.
Haya, tunawaaga kwa heri.
Kwa heri.